Diamondplatnumz ameachia wimbo wake mpya. Hii inakuja baada ya wiki iliyopita kuachia wimbo alioshirikishwa na mama mtoto wake Tanasha. Of course wimbo huu unaitwa Jeje na umetoka leo, na Jeje mpaka sasa ina masaa 11 na ina watazamaji 800,000 na haijaingia kwenye trending. Kama unavyojua pia Diamond akiachia ngoma siku moja tu huwa ni trending. Hem, tuiangalia video. Video ni kali na Diamond kama unavyojua ni mshikaji fulani hivi wa kupendeza sana na mzee wa kung'alisha, na location nimeona location fulani imetumiwa kule Zanzibar na video vixen wamependeza kinoma noma. Kwenye swala la mavazi, Chibu huwa akosei, huwa anaumiza sana, kaumiza sana kwenye hii video. Na tukija kwenye comments za mashabiki, wengi wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti. Shabiki mmoja ametoa yake ya moyoni. Swala la dress code kwa Diamond kwenye video hii, ameanza kumwiga Burnaboy kuanzia mapozi mpaka mavazi. Hiyo ni moja kati ya comment ambayo pia shabiki mmoja alicomment kwenye IG yake. Kuna wanaodai kwamba Jeje jamaa biti amekopi kutokana na jinsi ambavyo biti ilivyo, na jamaa kwamba amekopi kutoka kwa Wizkid. Wimbo wa Wizkid unaitwa Joro, na wimbo ambao pia unasadikika pia Diamond ameukopi ni ule wimbo wa Burnaboy unaitwa Bona. Lakini pia watu wengi wanadai kwamba kwenye vesi ya pili, kama kawaida ya Diamond huwa hatuachi salama, lazima tu apite na sisi. Kuna matusi matusi fulani hivi, maneno ambayo pia ni ya misamiati samiati ya lugha ya ndani kidogo, lugha ambayo pia hauwezi kuwasikiliza na watoto. Kama kuna sehemu pia Diamond amesema baby kwe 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 ka baby kwe kwe ka nikupakate wese nesa, nase nase baby kwe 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 kaa nikupakate wese nase nase izame ndani na rungu comrade kipepe. Imekuwa na utata kidogo hiyo. Moja ya vitu ambavyo pia Diamond amezungumza kwenye hiyo ngoma. Sasa jicho la tatu la haters wa Diamondplatnumz wanadai kwamba huenda Jeje haitofanya vizuri kutokana na asilimia kubwa vitu vingi amekopi na kupesti mahadhi fulani yale yale ya wimbo wa Gere ambao pia alishirikishwa na Tanasha na nyingine kutoka Nigeria kwa Wizkid na Burnaboy. Tumezoea nyimbo nyingi sana zake zinakwenda mjini, na unavyojua pia Diamond akitoa ngoma tu lazima iende mjini, na zile za kuchezeka kama vile Kanyaga na Yope Remix unaikumbuka vizuri of course. Lakini Jeje hatujui watu wanacheza staili gani, ndio maana watu hatuelewi kama itaenda mjini ama la. Hii ni Carrymastory. Asante sana kwa mshikaji wetu ambaye pia una subscribe, na kama huja subscribe bonyeza subscribe, na kama hujabonyeza subscribe bonyeza subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates zote ambazo zinapanda kupitia Carrymastory. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Roger Mastory, lakini pia Instagram Carrymastory TV.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.